Na nimekuwa nikiona kwamba hamasa inaongezeka siku hadi siku, mkutano hadi mkutano. Ni dhahiri kabisa kwamba Watanzania wanazidi kuhamasika na kuipenda chama chetu CCM, na hata wale ambao walikuwa na mashaka kidogo, na wao wameanza kutuamini na wanaiunga mkono CCM. Kwa hapa Mwanga, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikutoe wasiwasi. CCM wilaya ya Mwanga tuko vizuri, tuna mipango mizuri, tunashirikiana na viongozi wetu wa mkoa vizuri, lakini tuna bahati moja kubwa sana, ni kwamba hawa wananchi naona hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaipenda CCM sana sana sana. Mama Samia mitano tena, Dr. Nchimbi safi. Samia alipoingia madarakani alikuta mradi wa Same Mwanga Korogwe ni kama umesimama. Mama akatafuta bilioni 161 akamalizia mradi ule. Na mama jinsi anavyotupenda akaacha shughuli zake akaja yeye mwenyewe hapa kuuzindua huu mradi. Uongo kweli? Mama ametuanzishia mradi wa hospitali ya wilaya. Mama ametafuta bilioni 4 na milioni 400 kwa ajili ya huu mradi wetu wa hospitali ya wilaya. Ametujengea majengo 10 na uuguzi wameshaanza kutoa huduma. Mama sana tupende jamani. Chuo cha VETA hapa ametutafutia milioni 400 ili shughuli zianze hapa. Haraka ametujengea ofisi ya kisasa ya halmashauri ya wilaya ya Mwanga, ametuletea bilioni 1 na milioni 600. Mama anatupenda kweli kweli. Mama anatujengea barabara imetajwa na mheshimiwa mgeni rasmi ya CD Msuya, ametuletea milioni 700 huu mwaka wa fedha ulioisha. Mama anatupenda sana. Mama aingie madarakani, mama ametutafutia karibia bilioni 60 kwa ajili ya maendeleo kwenye halmashauri yetu. Nikushukuru wewe na utafikisha shukrani zangu kwa mama yetu Mama Samia. Sisi wana Mwanga tunajua kwamba Mama Samia anatupenda kwa moyo wa dhati, anatutakia maendeleo yaende kwa kasi ya 5G. Pale wanasema wewe mbona mfumwa au hao ndio handu hakulia shida yako kukaa na kulia shida zako. Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, wana Mwanga wana tatizo kubwa sana la tembo. Kwenye kata nane hizi za tambarare, tembo wanaharibu miundombinu ya maji, tembo wanakula mazao ya wananchi, na pale ambapo tembo wanashtukizwa wanaua hata binadamu. Hii ni kero kubwa sana kwa wanamwanga. Kwa bahati nzuri, serikali imefanya kazi kidogo, wameweka ofisi ya TAWA pale kwa koa, lakini ile ofisi bado inahitaji fedha, bado inahitaji askari zaidi, inahitaji magari. Tukipata hayo, naamini kwamba wale askari watawalinda wananchi, lakini pia hata tembo nao watalindwa, watarudishwa hifadhini. Barabara yetu ya kichwa cha ng'ombe kilomita 82 inayozunguka nyuma ya mlima mpaka Kifaa. Barabara ni ya kilomita 82 inaunganisha kata 5 na barabara ni mbaya kweli, mheshimiwa mgeni rasmi. Na huko nyuma ndio kuna tembo, kuna basi moja asubuhi na basi moja usiku, na ni kwa sababu barabara ni mbaya sana. Barabara ya Lembeni kupanda juu kwenda Kilomeni mpaka Shiratini. Barabara ya nne, mheshimiwa mgeni rasmi, lazima kwanza nipongeze serikali. Barabara ya Kikweni kwenda Buchama imeshajengwa kwa 60%, imebaki tu kilomita 9. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi barabara ungenisaidia nazo, nakwambia mheshimiwa, mimi hapa ubunge mpaka niseme basi.
Hakikishieni, mbunge wenu ameongea changamoto mbalimbali ambazo ndio za msingi kwenu. Nataka niwahakikishie mimi na mbunge wenu na Rais Samia tutashirikiana kutatua, kupunguza ama kuondoa kero za msingi za watu wa Mwanga.